Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo machache. La kwanza kabisa, jana tulishuhudia historia kubwa ikiwa inaandikwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba mapokezi ya ndege kubwa kuliko zote Afrika, Airbus namba A220-300 ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliipokea pamoja na wananchi pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, sisi kama wadau wa sekta ya madini, kwa maana wafanyabiashara wa madini Tanzania, tumeshindwa kujizuia kabisa kutokutoa neno la shukurani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa historia iliyoandikwa jana. Ndugu zangu, ujio wa ndege iliyokuja jana iliyopokelewa na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri, wabunge na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba sisi wadau wa madini tunataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa madini Tanzania pamoja na wadau kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Jemedari Tukufu Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kuleta ndege namba A220-300, ndege kubwa kuliko zote bara la Afrika, haipo Afrika Mashariki wala Afrika. Na kwenye kumbukumbu zetu sisi kama wafanyabiashara wa madini, ili swala la kuomba ndege inayotoka moja kwa moja Tanzania kwenda nchi za Ulaya ni jambo ambalo tulishaliomba kwa muda mrefu kutokana na future ya biashara zetu, kwa maana ya biashara ya madini. Tulishaongea kipindi cha alikuwa Maokola Majogo alivyokuwa waziri wa madini, tulishaongea kipindi cha Mheshimiwa Karamagi, tulishaomba hata kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alivyokuwa waziri wa nishati na madini kipindi hicho. Iko kwenye maandiko yetu mbalimbali tuliyopeleka serikalini, kwa maana ya kwamba wakati wa kipindi ambacho hii ndege ilipokuwa haijaingia Tanzania, tulikuwa wakati wa kusafirisha madini kwa maana ya Chipstone, tulikuwa tunatumia sana sana uwanja wa Kenya kusafirisha madini yetu kwa sababu bei zilikuwa rahisi kuliko ndege za Emirates na KLM zilizokuwa zinapakia Kia na Dar es Salaam. Kwa maana ya kwamba kilo moja ya madini ya Chipstone Kenya tulikuwa tunasafirisha kwa $2, lakini Tanzania kupitia shirika la Emirates na KLM tulikuwa tunasafirisha kwa $35. Kwa hiyo tunaamini kabisa ujio wa ndege hii mpya kubwa ambayo imekuja Tanzania, sisi wadau wa biashara, wafanyabiashara wa madini, itaturahisishia kupeleka mizigo yetu nje ya nchi kwa gharama nafuu, lakini pia itaturahisishia kuondoa riski ambayo tulikuwa tuna riski barabarani kusafirisha madini mpaka Kenya, ili tuweze kusafirisha kwa bei rahisi kupeleka nchi za nje. Lakini kwa dhati kabisa ya moyo wangu, kwa niaba ya wafanyabiashara wa madini Tanzania, kwa niaba pia ya wanachama wa chama cha TAMIDA, maana Tanzania Mineral Dealers Association Taifa, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kitendo hiki cha kijasiri, kitendo cha kishujaa, kitendo ambacho hakijawahi kutokea Afrika. Tuna kila sababu ya kumpongeza. Tutaachaje kumpongeza Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania? Tumeona kwamba haya mambo ambayo tuliyaomba muda mrefu ameajibu kwa vitendo, tofauti na utawala mwingine uliopita kwamba mambo yalikuwa yanabaki kwenye maandiko, kwenye majalada, lakini anatekeleza kwa vitendo. Kwa sisi, kwa nafasi yetu katika uchumi, tunataka tumuahidi Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwamba sisi tuko nyuma yake na tutahakikisha tunajitahidi kuhamasisha wanachama wetu wafanyabiashara pamoja na wachimbaji, tuwahamasishe kulipa kodi, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa hata ile kodi ambayo ni kidogo wafanyabiashara wanaolipa pamoja na wachimbaji, tunaona manufaa yake. Tunaona manufaa yake kwa maana ya kwamba tumeona ndege hii hapa imekuja, itaturahisishia. Tunaona miradi mikubwa Ya Stiegler's Gorge ambayo serikali hii ya Magufuli inatekeleza. Tumeona mradi mkubwa wa treni mpya ya kisasa ambayo inaturahisishia kabisa kuanzia kaskazini kwenda mpaka kusini, kwenda mpaka Tabora na kanda ya kati, kwa sababu kwa mfano Singida kuna madini ya chipstone ya silicon ambayo yanazalishwa kwa matani. Sasa kitendo cha kupata hii treni ya kisasa itasaidia wafanyabiashara kwenda kuchukua mzigo na kusafirisha kwa bei rahisi kupeleka Dar es Salaam, Arusha na sehemu zingine mbalimbali. Leo tumeona miradi mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inatekeleza. Tumeona flyover kule Dar es Salaam kila mahali. Tumeona juzi amefungua daraja pale Kigamboni, kwa maana ya Coco Beach, daraja kubwa kutoka Coco Beach mpaka kule Kigamboni Dar es Salaam. Hizi zote ni jitihada nzuri inayofanya serikali ya Magufuli. Lakini tumeona hata hapa Arusha kulikuwa kumeshaanza msongamano wa magari, lakini sasa hivi tunaona kuna barabara 6 zinazoingia na kutoka kuanzia Tengeru kuingia mjini mpaka Sakina, kuanzia Sakina kwenda Tengeru, na tumeambiwa kwamba hii barabara itaunga mpaka Namanga, itaenda tena mpaka kule Holili. Kwa hiyo kwa kweli hizi jitihada kwa mfanyabiashara yoyote na Mtanzania mwenye akili timamu, lazima kwa kweli tumuunge Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli mkono na tuendelee kumuombea Mungu amlinde, kwa sababu tumesikiliza hata hotuba za viongozi wa nchi zingine, lakini pia na wananchi wa nchi jirani wanaambia viongozi wao kwamba tunataka ufanye kama Magufuli. Kwa maana hiyo Magufuli kwa Tanzania ni bidhaa adimu, ni chombo muhimu ambacho kwa kweli Mungu amekitumia kuwaletea Watanzania. Kuna watu wanapita wanakejeli kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais. Sisi tunasema kwamba Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, usikate tamaa, fanya kazi ambayo Mungu amekutuma. Hao wanaokubeza ina maana ni watu ambao hawajitambui, lakini sisi tunakuunga mkono, maana tumeona jitihada zako. Kwa sababu tumeona nchi za jirani wanakutamani, hata mataifa mbalimbali kwenye mabara mbalimbali wametamaki kuona utendaji wako mzuri. Kununua ndege kubwa kama hiyo kwa hela keshi ya kodi za Watanzania sio jambo la mchezo. Miradi mikubwa kama hiyo kutekeleza kwa hela za ndani sio jambo la mchezo. Mheshimiwa Rais, chapa kazi, sisi tuko pamoja na wewe, na tumekuahidi kwamba tutawahamasisha wanachama wetu, wafanyabiashara pamoja na wachimbaji kwamba lazima tukuunge mkono kuhakikisha kwamba tunalipa kodi. Na kulipa kodi sio adhabu, kulipa kodi ni jambo la kikatiba, na moja ya sifa ya mtu mzalendo ni kulipa kodi katika taifa lake.